We, mambo imechemuka, ndio hiyo ukweli imeanza kujulikana. Na Bahati asicheze na machozi ya huyu mama yake, hata kama anaitwa Mama Bahati fake. Kwa sababu gani? Hapa kuna kitu inaendelea chini ya maji na huyu mama ashajua ukweli. Guys, welcome to BIGY TV. My name is BIGY TV. Na tulia hapo hapo nikujuze kwa sababu mambo saizi imeanza kukua mbaya. Sababu gani? Tuliona Bahati aliendanga kufanya DNA ya mama yake like 2 weeks ago. So DNA imekuja ikatoka result, ikakuja kila mtu muona result venye imetoka ikasema aje 0% DNA. Yaani huyu mama na Bahati hawarelate. Lakini huyu mama baada ya kutoka pale hivyo nini nje kidogo kidogo alikuja akarealize, Akapitia ma comment section akapata watu wameanza kuandika vitu za ajabu. Unaona? Na mpaka akaanza kupigiwa simu na marafiki yake akaambiwa aje kuna mtu amecheza na hiyo DNA, amelipa DNA. Na mtu mwingine, si ati mtu mwingine. Huyu mama unajua amechanganyikiwa na hizo comment. Hizo comment zikamfanya anaamini kila kitu yenye imeandikwa hapo. Because in the comment section watu wana accuse Diana, bibi ya Bahati, ati yeye is the one mwenye amefanya nini, amecheza na hiyo comment, amecheza na hiyo DNA, ameenda kalipa daktari ili DNA iharibike. Na hii mambo yote inaletwa kwa nini guys? Wacha nikwambie, tangu historia ya mama ya Bahati kujitokeza na kuanza kuclaim oh, yeye ni mama ya Bahati, yeye ni nini, Diana ame keep silent na aka keep distance na nini na hiyo story ya Bahati. Unaona? Na ndo mpaka unakumbuka wakati hiyo, wakati ilianza first, wakati ilianza hiyo story, Diana alinyamaza mpaka watu wakasema ah, hii kitu ni kiki, ingekuwa ni kitu ya real, Diana angetokea ajiongee, Diana angetokea ajitetee. Kumbe sasa Diana sijui sasa ni machungu alikuwa naye ama kulikuwaje, because watu wa comment section, watu wa chat ndo wameenda kuambia huyo mama aje, wameenda kuambia huyo mama Diana is the one mwenye ametemba na hiyo nini, na hiyo DNA. Na unaona mama amelia pale akasema anaenda kwa kaburi ya mama yake na wazazi yake, anaenda kuongea pale hivyo. This thing is more serious. Bahati, you must be careful. Unafaa ujue venye utakalm huyu mama down. Na unajua hii makosa yote na hii shida yote Bahati alijiletea. Mimi nilisema, Mimi nikaongea na nikawaambia guys, si tafadhalini mjaribu kama mko na uwezo, naweza kuwa niko chini, sina ujumbe ya kufikia, uwezo wa kufikia Bahati, lakini jaribuni mshare hii video ifikie Bahati. Nilisema wakati hiyo nikasema aje, Bahati, make this thing very secret. Fanya hii DNA ikiwa secret. Amukia tu, mnakumbuka mwenye alifuata hiyo video sikio nilisema hivyo. Nilisema tu Bahati, fumania tu huyu mama mara moja, uende umpate, umchukue bila media, bila social nini, umchukue umpeleke mahali mfanye DNA. Hivyo DNA itakuwa inatembwa na kitu yoyote na hakuna mtu yoyote atasema nini imeingiliwa. Lakini hakusikia ama sijui ni kumfikia guys. Ninyi mkufikisha ujumbe ama nini? Hamkushare kitu hiyo video ikamfikia? Kwa sababu Bahati angefanya hiyo kitu, angechukua hiyo video huyo mama tu hivyo ghafla, ampeleke tu mahali wapime DNA, DNA itoke result, ndo hata akuje baadaye aanze kutupostia video the process venye walienda, yani ikuwe tu ghafla. So yeye aliannounce hii kitu hata before. So huenda ikawa huyu mama claim yake ni ukweli, kwa sababu ukiangalia huyu mama kabisa kabisa, mimi at first nilikuwa nadhani ni content, si uongo. Mimi nilikuwa naona ni content zile kiki za Bahati tumezoea, lakini huyu mama ako more serious, analia. Hata kama DNA itakuja isemekane maybe ni ukweli kabisa si mama yake, ama venye imetoka ikasema hivyo, wafanye wa perform next iseme tena the same. Huenda ikawa huyu mama ako more serious, hata kama mtoto si Bahati, lakini ashawaipoteza mtoto yake real, damu yake. Unaona? Huyu mama huenda ikawa ashawaipoteza mtoto wake real, damu yake guys. Na ndio maana unaona anasisitiza akisema Bahati ni mtoto yake na mtoto yake ako uhai. Na mtoto yake ako uhai. So kitu yenye saizi Bahati anaweza fanya, kama hii itamfikia imfikie, ama sijui kama itakuwa aje, ama tutumie sijui nguvu gani ndio imfikie. Bahati afanye hivi ndio huyu mama aridhike, arudie that DNA, aende apeleke huyu mama mahali wafanye DNA ingine freshi, na asihusishe mtu yoyote na mtu yoyote asiwahi jua hata hiyo date wanaenda kuperform. Unaona? Na in case huyu mama akose, basi Bahati asaidie huyu mama kutafuta mtoto yake, juu kama mama ana believe huyo mtoto ni wake, afanye nini? Kama ana believe mtoto yake ako uhai, basi amsaidie. Na swali lingine, huyu mama kama anajua aliacha mtoto yake kwa children's home, anafaa aende kwa hiyo children's home aanze kufuatilia hapo polepole the process, huyu mtoto wake alienda wapi, because watu wengi hapa wanadhania, wanaona aje huyu mama huenda ikawa anatamani mali ya Bahati.
Hivyo ndo watu wamekuwa wanasema, mpaka wengine kwa comment section wanasema huyu mama tu pengine hata ni tamaa tu za mali ya Bahati anataka, huyu mama pengine tu ni anatafuta kuomoka, huyu mama ni nini nini. Mpaka mara ya kwanza ndo unaona ilikuwa inasemekana pengine ule jamaa alienda kumuoje, alienda tu like a content na hii kitu ikablow, hakutarajia itakuwa hivyo. Hakutarajia itakuwa hivyo serious. Mpaka jamaa mwenyewe ametafutwa aelezee kulienda aje, ule pasta akatafutwa akaongea. Yani kila mtu amejaribu kutrack hii kitu. Hii nini ilete sense lakini inachanganya. Juu mimi hata nilishindwa at first. Bahati anasema mama yake ni Mkamba. Anajua mama yake mali alizikwa. Si ati mama yake alikufa akiwa kadogo. Yeye anajua mama yake alikufa akiwa na 7 years. 7 years ni mtu anajua vizuri. Na huyu mama anatokea huko ni Mluya, anasema pia na yeye alizanga na mtu Mkamba, alikuwa anaitwa Kevin sijui Kioko ama jina gani hapo hivyo. So ikaleta mkanganyiko. Unaona? Saizi Mathe amesema aje? Yeye sasa anaamua kuachia Mungu. Sasa sijui kama ataenda change mind ya kubali the nini, wewe wache hiyo mchezo. Akubali nini suggestion yenye Bahati yako naye ya kufanya nini, ya waende wari DNA. Kama huyu mama anashuku kuna mtu ametemba na DNA. Na unajua makosa tu ni yeye amekimbia kusoma watu wa social media. Amekimbia tu kusoma comment section. Comment section wanamwambia Diana ndo ametemba na hiyo DNA. Ati kwa sababu Diana hajawahi ongea story ya Bahati, so Diana amekuwa maybe na wivu akaingilia DNA. So it's now time bas Diana pia atokee akuja support huyu mama wa, mama aridhike. Mama aridhike because people walikuwa na expect aje wakati huyu mama amejitokeza, Diana pia ajitokeze kwa sababu na yeye ako na ile hamu ya kukua maybe na nani, na mother in law. Lakini the only person mwenye aliongelea story ya DNA na mwenye alishare ka information kidogo ni Morgan. Morgan ndo Bahati tuliona akimwambia, "Hey Morgan, umesikia huyu mama anasema nini? Anasema ni mama yangu." Morgan akamwambia, "Okay, you can do DNA by the way, uconfirm kama ni mama yako ni sawa, but sisi tunajua ulisema mama yako alikufa ambaye ni shosho yetu na mpaka ukatuonyesha kaburi yake." So this problem is very big kushinda venye Bahati anaiona. Hii kitu ni more serious. Kama inafikia huyu mama anasema anaenda kwa kaburi ya mama yake mzazi marehemu na baba yake marehemu, anaenda kuwazungumzia. So ancestor na ma spiritual sasa ndo zianze kufight. Bahati, chunga sana machozi ya huyu mama, hata kama si ya nini. We, machozi ikifikia mahali mtu mzima analia, hapo sasa kaa kando, hapo usilete mchezo because this is more serious guys. Wacha tuone kama Bahati atasikiza ma advice afanye venye atafanya. Anyway, thank you so much guys for watching up even for joining BIGY TV, na thank you for watching until hapo hivyo. May God bless you and keep you safe until the next time. Peace.